Za saizi ndugu watazamaji wa Bubiki Art TV, kama kawaida ni mwalimu wako Mkundi. Leo sijaja na maigizo bali nimekuja kuweza kuwapa ni namna gani au ni kivipi, ni jinsi gani unaweza kuangalia matokeo ya kidato cha nne kwa kijana wako, au wewe kijana umemaliza kidato cha nne 2022, sasa una shauku kujiona, je, umeperform vipi katika mtihani wa mwaka jana 2022. Kikubwa tu sasa kusubscribe channel yetu Bubiki Art TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu na uweze kutufuatilia. Mimi nasema tunasema tu ndugu zangu, tunaupload vitu vingi, msisahau kuviangalia, vina mafunzo mbalimbali. Nianze kwanza, natakiwa una smartphone. Ukiwa na smartphone jambo itakuwa jema, maana siku hizi watu hatutumii sana ma kompyuta ya labda internet cafe. Huwa almost sasa hivi tunatumia sana simu zetu hizi janja. Ukiwa hata kijijini, cha msingi tu mnara uwepo wa kutosha, ushike vizuri network, basi utaweza kuangalia matokeo yako hata ukiwa kijijini. Na kikubwa tu fungua data, iwe data on. Baada ya kufunga data on, inatakiwa uangalie zile apps. Apps kuu ni mbili za kuingia, Chrome pia na Google au Google Go. Hizo ndio sehemu kuu ambazo za kuweza kuangalia chochote unachokihitaji duniani, sio tu matokeo duniani, kwa vitu ambavyo viko maarufu. Unaweza ukitafuta hiyo unasema unaweza usinione, lakini ukiwatafuta watu wakubwa kama Isaac Newton, Charles Darwin, Muhammad Ali na kadhalika, hawa watu utawapata, watakuwa wamewekwa katika mtandao huu wa Google katika kipengele cha Wikipedia. Kikubwa ukishafungua hapo, ukishaona Google unabonyeza sehemu ya search. Unakuwa na kiduara, muda mwingine unaandika search kiduara, kisha kibonyeza kile pale utaandika unachokitaka. Kwa mfano, jinsi ya kuangalia matokeo ya kidato cha 4 2022 au matokeo ya kidato cha 4 2022 au CSEE 2022 result, yani matokeo ya kidato cha 4 22. Baada ya kubonyeza hapo zitatoka wavuti nyingi, ila mimi nashauri sana tuendeni kwenye wavuti mama ya NECTA, kwa maana hapo na uendi usumbuki sana. Ukishaingia wavuti ya NECTA pale, ukifungua pale kwenye wavuti ya NECTA utaona vitu mbalimbali. Kikubwa tu kuna news, matokeo yametoka, basi hapo utaona utaona yale ya form 4 sasa yanakuonyesha matokeo ya kidato cha 4 20 na 22, au NECTA imetangaza matokeo ya kidato cha 4 20 na 22. Bonyeza hapo yatafunguka A to Z. Hii ni tofauti tofauti, sio kama ya darasa la 4 ama darasa la 7 au kidato cha pili. Yenyewe yanaanza herufi A mpaka herufi Z. Hazionyeshi labda mkoa fulani mkoa fulani, hapana. Wewe unatakiwa ujue umesoma shule gani. Mfano mimi nimesoma shule ya sekondari Chanika iliyoko jijini Dar es Salaam. Mimi umeona? Kwa hiyo pale natafuta herufi C kwa sababu inaanza herufi A mpaka Z. A ni inaweza kufanya Azania, Z ni Zanaki. Kwa pale herufi C Chanika ukibonyeza pap itafunguka shule ya Chanika, utaona matokeo yako na jinsi gani watoto wamefanya. Utaona candidate number, utaona sex ama jinsia, utaona division zile ambazo zipata, pia mwisho utaona matokeo yao yale, na utaona jinsi mchanganuo jinsi waliofanya kikata, kiamini, kiwilaya, kimkoa, pia hata kitaifa. Hiyo shule imekuwa ya ngapi na ni division watoto wenye division 1 wangapi, division 2 wangapi, division 3, division 4 mpaka 0 ni wangapi. Kwa kikubwa tu ni mambo marahisi sana. Sababu siku hizi mambo tumerahisishiwa, kwa imani itakuwa haina shida sana. We mzazi, we kijana, pambana ili uweze kuweza kupata matokeo mazuri ambayo utajiona mwenyewe kwamba nilifanya vizuri. Kikubwa tu najua watu wengi wanatamani, wana shauku ya kujijua wao.
Wanaenda wapi? Ukienda advance form 5 na form 6, please usicheze, pambana. Mlima bado mrefu, ili uweze kushuka basi jitahidi sana kukazana. Na wewe ambaye labda itatokea bahati mbaya katika ile kufeli, mimi siwezi kumcheka mtu alofeli, kwa maana najua kufeli kuna mambo mengi, kuna sometimes stress of living life, yani maisha labda yamekuchanganya, pia labda siku unaenda uko katika emotion, mengine ndio hivyo. Kwa hiyo kikubwa tu unapofeli usiende ukaanza kusema mimi najiua unafanya, hapana, hizo sio tabia nzuri, sawa? Kikubwa wewe, kuna watu wamefeli wengi sasa hivi wana maisha tu mazuri, wamejua wamekosea wapi, sasa hivi wanaishi maisha mazuri. Kikubwa tu ni kukaza moyo, kukaza buti. Na wewe ambao utakaenda chuo kusoma, whether cha ualimu, whether cha unesi, whether cha sanaa, cha uhasibu, ukienda huko ndugu yangu usicheze, utakutana na watu tofauti wenye tabia tofauti. Iangalie tabia yako, angalia nyumbani kwenu papoje. Wengi wetu tukienda vyuoni ama mashuleni tunaiga maisha ambayo sio yetu sisi. Tunaiga maisha hayo ni mbaya sana. Mwenzako wengine maisha tangu anazaliwa mpaka anafika utu uzimani, wao ni maisha mazuri. Wewe umetumwa na kijiji, nenda kapambanie kijiji chenu. Umetumwa na familia, utangaze ukoo wao. Basi ndugu yangu, pambana na ukoo wako, utangaze kwa elimu yako. Ukienda chuo soma ili upate maksi nzuri za kupeleka, za kufanikisha kuweza kupata hata kazi au kuelekea na elimu ya juu, maybe labda diploma na degree. Kwa hiyo mimi sina mengi tu kuongea, kikubwa tu sasa kutembelea channel yetu Bubiki TV. Subscribe kwa chini hapo ya subscribe kwanza. Sababu kisha subscribe utapata notification. Sisi tunatoa vitu vingi, filamu, mawaidha mbalimbali ya jamii, tunashauriana jamani. Kikubwa tu sababu dunia na mambo mengi. Sina mengi ila ni mimi mwalimu wako Mkundi, nashukuru kunisikiliza kwa pia kwa kunitazama. Bye, kwa heri sana.